Wakazi wa Likoni na watumizi wa kivuko cha feri ya Likoni wana kila sababu ya kutabasamu baada ya matumaini ya daraja la miguu kukamilika hivi karibuni. Akiongea na waandishi wa habari mjini Mombasa katika eneo la daraja hilo Liwatoni, mkuu wa Wizara ya Uchumi James Macharia ameeleza kuwa msongamano unatarajiwa kupunguzwa hasa wakati huu wa COVID-19 na sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
The bridge construction end of July. The period was 6 months. 6 months end of July means end of allowed January. But we have brought forward the completion date. As you know, because of COVID, certain processes took a bit longer. But what I can assure you is that the bridge will be completed in the month of December. It is 92% complete. And then you may be asking, who will be operating this bridge? Because it's one thing to put the bridge, it's another thing to operate it. And what we've done is to make sure, because Kenya Ports Authority has got massive capacity, so they'll be working together with KeNHA, KeNHA being the engineers, to make sure that this bridge is operated very, very efficiently. That's why we have KPA MD here with us. That's why also, if you look at the entire infrastructure of this region, of this area, it's actually the port of Mombasa. And that's why we have decided, and it was announced recently, that we shall collapse Kenya Ferry Services into KPA, because Kenya Ferry Services, now most of that work will be done by this bridge.
Aidha, Macharia ameeleza Rais Uhuru Kenyatta amehakikisha daraja hilo litaanza kazi kufikia siku ya Krismasi ili iwe kama zawadi yake kwa wakazi wa Likoni na watumizi wa kivuko cha feri ambao wanatarajiwa kutumia kivuko hicho. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Elizabeth Kalume.